الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuko bado katika kuweka wazi faaqim wajhaka lid-din hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim, mpaka mwisho wa aya. Na tunatoka kidogo kufahamisha kitu ambacho kilichokuwa kimejificha kwa ndugu zetu Waislamu wenzetu, hii masala ya khalq al-Quran. Hii masala ya khalq al-Quran, watu kila mmoja anajitokeza, hataki kufuatiliza, yeye yuko tayari kutupa mabomu tu, lakini ukifuatiliza utakuta sahihi kabisa wa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jana katika darsa ya jana tuligusia ilmu Allah, au sio? Na maalumat Allah, alilm wa almalum. Jana hukuwepo, lakini inshallah imerekodiwa. Vipi, sikuiona jana, haikurushwa? Nimetafuta jana sikuiona, lakini muhimu siku hizi alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatupa uwepesi sana. Jana tulitaja ilmu kwa ufupi, inafahamika Sheikh Abdullah au una mishkil? Unajua hakuna mtu asiyejua kwamba ilmu Allah ni ilmu ya kidhati, ni sifa yake. Kuna ilmu na maalum. Sasa ukichanganya vitu vile hivi, shekhi, utakosea. Na tumeeleza jana, haina haja kurudia, au sio? Sasa leo tutaeleza kwa ufupi. Jana tumeeleza ilmu na maalum, au sio? Leo tutaeleza nukta ya Qur'an. Hii Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna aliyekuwa na shaka. Lakini je, inakuja kwenye daraja gani? Hii Qur'an tunaizungumzia sisi, hii Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu tushazungumza wakati wa nyuma, tusirejee tena nyuma. Sisi tuzungumzie hii Qur'an tunaisoma, tunaihifadhi na tunaiandika. Hii Qur'ani ni sifatullah au madlulu sifa? Hapo ndipo tusimame hapa. Mada yetu ipo kwa ufupi, lakini mada ni refu sana kwa sababu inataka ushahidi. Mtu anayesema kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu hii Qur'an, ikiwa ni sifa ya Mwenyezi Mungu, unataka ushahidi. Maana ya sifa ya Mwenyezi Mungu si makhluq. Sasa tuizungumzie hii Qur'an ni sifa ya Mwenyezi Mungu au madululi sifa au dalili ya sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema sifa ya Mwenyezi Mungu hii Qur'ani itakuwa si makhluq. Sasa tunataka dalili. Ikiwa ni sifa Mwenyezi Mungu hii Qur'ani, tunataka dalili.
Na utahangaika sana kutafuta dalili, Sheikh. Usema Qur'an si makhluq, utahangaika sana kutafuta dalili. Lakini kusema tu kwamba Qur'an si makhluq, unajua kusema tu huna burhan, mtu yote anaweza kusema. Hata mimi naweza kwenda pale Kariakoo nikasema ile pale nyumba yangu, ile pale nyumba yangu, ile pale nyumba yangu, ile gari yangu. Ushahidi kwa si inatakiwa document. Lakini sasa ukisema Qur'ani madluli sifa, ni dalili ya sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo utapata ushahidi mkubwa sana. Sasa hao wenye ushahidi, kwa nini sisi tunawakafirisha? Sisi nafahamika vizuri?
Naam.
Sasa hii Qur'ani tunasema, tunarejea mara kwa mara, hakuna anaipinga kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini je, sifa yake ina sifa, sifatuhu au madluli sifa? Asifa sifatun lillah, ni sifa ya Mwenyezi Mungu au dalili ya sifa? Maibadhi wanasema sio sifa ya Allah, isipokuwa ni madluli sifa. Asifa si makhluq, lakini madluli sifa ni makhluq. Tufahamu mada yenyewe tunaizungumzia. Na tuliwahi kueleza wala yakhfa ala kulli labibin annahu binaan ala hadha yalzimuhum an yad'u anna alquran almunazzal huwa sifatu Allah ta'ala. Hakuna kitu kimejificha kabisa kwa mtu mwenye akili kwamba ukisema hii Qur'an si makhluq, itakuwa anna alquran almunazzal, hii Qur'an inayoteremshwa hii, huwa sifatu Allah ta'ala, ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yakuna azza wa jalla halan fi al-lawh al-mahfuz, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaihifadhi katika lawh al-mahfuz, sio hii Qur'an tunakubali kwa kusema nini? Bal huwa ayatun bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Basi ikiwa hii Qur'an ukisema sifatullah ni sifa Mwenyezi Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bal huwa Qur'anun majid, hii Qur'an inatukufa hali ya juu sana. Ina sifa ya Qur'an kwamba sifa hii Qur'ani ni na sifa majid,
Sifa tukufu.
Sifa tukufu hali ya juu sana, pamoja na sifa yake fi lawhin mahfuz, inahifadhiwa kwenye lawh mahfuz, inahifadhiwa Sheikh Rashid, au sio?
Naam.
Sasa ikiwa utasema hii Qur'an ni sifatullah, itakuwa halan fi lawh al-mahfuz, na yatakuwemo katika lawh al-mahfuz. Naona hatari. Sheikh Abdullah huko. Wa fi suduri alladhina utul ilm, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Bal huwa ayatun bayinatun. Hii Qur'an katika sura al-Ankabut aya 49 anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Bal huwa ayatun bayinatun, bal huwa ayatun bayinatun. Hii Qur'an ni aya iliyo wazi kabisa. Fi suduri alladhina utul ilm, iko ndani ya vifua ya watu walipewa ilmu. Maana umehifadhi, umehifadhi katika vifua vya watu wenye ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ya Qur'ani, ni kuhifadhiwa sifa ya Qur'ani, tofauti na vitabu vingine vilivyopita huko nyuma. Hawakuwa watu wa awam kuihifadhi hii Qur'an. Hata Taurati na Injili ilikuwa wengi sana wanasoma ndani ya makurasa. Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kuwapa watu ilhamu wakahifadhi katika vifua vyao. Tangu ilipoanza kuteremka Qur'ani, basi wamehifadhi. Leo Qur'ani, chukua Qur'ani nzima duniani itia moto, je, ndio ishafutika? Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala kaihifadhi Qur'ani kwenye lauhi mahfudh, na kaihifadhi Qur'ani katika vifua vya watu wataalamu. Wa fi safahati almasahif wa suturiha, na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile kahifadhi katika mstari ya mashafu hiyo na maandishi hiyo. Ni moja katika kwa njia nyingi Allah subhanahu wa ta'ala kahifadhi. Na kuhifadhi kwenye lauhi mahfudh inahifadhiwa na ihifadhiwa katika vifua vya watu, na inahifadhiwa ndani ya masahif, kimaandishi, karatasi, wino, mipangilio ile yote, mpaka inafika kila mahala unapokwenda mashafu imejaa majumbani mwa watu. Hii ni moja katika kuhifadhi. Je, ikiwa utaipeleka hiyo Qur'ani kwamba ni sifatullah, ye yumo humo? Allah subhanahu wa ta'ala alipohifadhi hii Qur'an lawh al-mahfuz, ye yumo? Allah subhanahu wa ta'ala kaihifadhi katika vifua vya watu, ye yumo? Allah subhanahu wa ta'ala kaihifadhi katika mashafu kila mahala, ye yumo humo? Lakini ukisema hii Qur'ani madluli sifa, hapa Sheikh una shida yote.
Hujaitoa kwamba hii Qur'ani si ya Allah, hujatoa taksiri katika hii Qur'ani hata kidogo.
Pungufu.
Ha? Ito Sheikh Rashid, nafahamu. Ukisema hii Qur'ani ni kitabu, na hivi ndivyo walivyokuwa nyendo ya masahaba na itikadi ya masahaba. Haikuwepo hili jambo ya kwamba makhluq au si makhluq au haikuwepo. Hii ni fitna imejitokeza baadaye. Sasa hawa watu jamani, wanaisema hivi kwamba hii sio sifa dhatia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu asihangaike, sisi hatuzungumzii maneno ya Allah subhanahu. Mara nyingi nasisitiza tena, asiyekaondoka mtu Sheikh Abdullah akasema yule anazungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema sisi tunaizungumzia katika somo letu ni hii Qur'an. Hii Qur'an ni sifatullah au madlul sifa. Hii Qur'an ni khaliq au makhluq. Tukisema hii Qur'an ni sifatullah, na narejea tena kusema kwamba utahangaika sana kutafuta dalili, lakini ukisema madlul sifa ni dalili ya sifa ya Allah, iko wazi Sheikh, hujapunguza kitu chochote katika utukufu wa Qur'an, hujapunguza kitu, utukufu wake hii iko pale pale, na maneno Mwenyezi Mungu sahihi yuko pale pale, hakuna kitu kilichopungua.
Na Allah umemtakasa.
Na Allah unamtakasha. Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Na aya nyingine katika sura Al-Ankabut, bal huwa ayatun bayyinatun fi sudur alladhina utul ilm. Ni aya iliyoko wazi kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala kaihifadhi katika vifua vya watu, na Allah subhanahu wa ta'ala maanake hawa vifua vya watu, watu walipewa ilmu ile peke yake, ile kuhifadhi ni ilmu, wamepewa ilmu kwa kuhifadhi, na imehifadhiwa katika lawh al-mahfuz. Kwa hivyo utakuwa utapata shida ya kutafuta hoja ya kuipeleka Qur'an kwamba ni sifatullah. Wama jaa an an-nabii sallallahu alaihi wasallam min nahyi an yusafara bil-Qur'an ila ardh al-adu. Inakutosha peke yake ni hadithi iliyotolewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza kuisafirisha Qur'ani kwenye ardhi ya kwenye nchi ya maadui. Kwa nini akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Iko dalili kabisa kwamba hii madul sifa hatari. Utaifasiri vipi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kakataza hii Qur'ani kuipeleka kusafirisha katika nchi ya maadui? Kwa nini? Fa inna hadhihi, kwa sababu gani sasa? Kwa sababu ni Qur'ani unaichukua unaisoma, na ukiipeleka katika nchi ya maadui utaidhalilisha hii Qur'ani.
Kama ilivyokuwa hivi sasa imetokeza pahali pengine, wameinguza hii Qur'an shahir dhahir. Sasa ukija ukifasiri kama sifatullah, Mwenyezi Mungu kaanguzwa pale ha? Khalafu fa inna hadhihi alkutub يعتريها النص، والنص إما لفظي وإما معنوي. فاللفظي إخراج لللفظ المنسوخ من الكتاب المنزل. Na unajua, tujue kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu At-Taurah wal-Injil na vitabu vyote vilivyopita vilivyoteremshwa kwa mitume iliyoko sahihi, haijaharibiwa, iliyoko sahihi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, au sio?
Naam.
Lakini je, ni sifa tu? Ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala dhatia? La. Kwa nini? Kwa sababu hii Qur'an vile vile ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii Qur'ani imenusukhu vitabu vyote vya nyuma. Hapa utafahamu nini? Kitu gani hapa utafahamu? Utafahamu nini? Kwamba yale tunaamini kama yale maneno ya Mwenyezi Mungu na haya maneno ya Mwenyezi Mungu, na tukipa sifa Mwenyezi Mungu, na hii ni sifa Mwenyezi Mungu. Sasa sifa Mwenyezi Mungu hii itanasakh vipi? Ina maana wewe utamnasakh pale?
Utamfuta Mwenyezi Mungu. Tafuta sifa ya dhati nyingine.
Jambo ambalo haliwezekani hili swala. Na sisi hatutaji kuzama sana katika hili suala, hata kwa ndugu zetu utakuta wataalamu hasa katika wao wako katika tirabu la hii suala hii, wakikaa hasa wenyewe wako katika tirab yako ya katika hii suala hii, wajaa rabbuk wal malaku saffan saffa. Allahu akbar. Hataji kutaja mengi, yani tunaogopa nini? Kueleweka vibaya, si kaeleweka kama tunawaponda hawa watu sisi na hawana maana yoyote, na hatusemi hivi. Sisi tunasema kwamba hawa watu ikiwa kitu hichi hawakijui, basi wafatilize mpaka wajue, wasikimbilie kuwakafirisha. Hapa ndio sisi msimamo wetu. Huwezi kukuta hawa watu makafiri hao hivi, la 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 la. Hii madhhab ya Ibadhi asili yake haitwi Ibadhi, ni da'wa ahli da'wati wal istiqama, ni watu wa kulingania usahihi na kustakim, kutafuta kitu kilichokuwa akim wajhaka lidini hanifa. Hii ndiyo asli ilipotokea fitna. Lakini sasa hii baadhi walikusudiwa hasa kupondwa kwamba ni watu ambao hawa sisi tuko katika dola, tuko katika, tuna nguvu na majeshi na nini. Watokea hawa Wataka sisi tuyafate yale aliyokuja nayo Mtume katika hukumu, aliyokuja nayo Sidna Abubakar, alikuja nayo Sidna Umar, alikuja imeshapitwa na wakati. Sasa hivi tuko katika wakati nyingine hivi. Hizi dola hizi zilizopita ni dola ya kidhalim, hakuna mpinzani yoyote anayepinga kama dola Bani Umayya si dola ya kidhalim, japo ikawa wanataka kuwatakasha na nini na kuwatetea, ni bure tu. Mambo aliyofanya ni makubwa. Nilipokuja dola la Abbasiyin wamekafanya mambo, walioua watu ambao katika madola ya Bani Umayya haisemeki, ni dhulma tupu. Sasa walipojitokeza hawa watu hawa ahli da'wati wal istiqama, wakaona sisi hawa hakuna njia isipokuwa walipambana, walipopambana ikawa wakaona hawa kitu hakuna isipokuwa tutumie silaha kalam. Wakatumia silaha ya kalam kuwazulia mambo ambayo hawanayo hawa makafir, hawa khawariji, hawa hivi, hawa hivi, wanatafutia mbinu, utafuta mbinu hasa za ukweli kwenye madhhabi ya ibadhi si rahisi bwana kuipata, utahangaika bure tu. Na ikiwa kweli tunasema siku zote, ikiwa kweli unataka wewe wakosoa maibadhi kwa kitu chochote vile, ikiwa ndani ya sala, ndani ya akida, nenda siku zote nazungumza hiyo kwa wafuatie wenyewe, sio sisi wadogo, lakini wafuatie wenyewe, kama ilivyokuwa najadiliwa katika internet, wanaume wanavyozungumza kule, sio mimi. Wallahi hatari, mambo inatoka mpaka wale waandishi habari wao wenyewe washangaa, wanatoa macho, wanatoa macho nayo ndani
Wamepata mshtuko
mkubwa. Ni siku zote nazungumza, sizungumzi kwa sababu nafanya kama yale. Hapana, mimi nazungumza nataka umoja siku zote, ndio ni mazungumzo yangu kwamba hawa ni ndugu zenu, msije mkawakafirisha. Tena ni muhimu sana kwenu hawa, mtapata faida kubwa sana. Mtapata faida katika akida yao, utapata faida katika ilmu yao, utapata faida katika akhlaq zao, utapata faida katika sala zao, utapata faida sana. Msiwatupe ndugu zenu hawa, wana amana kubwa, wana vitu vikubwa, wana ilmu kubwa. Na ikiwa huamini, fatiliza vitabu vyao, fatiliza maulama wao, utaona tena kwa kila kitu. Lakini sasa kosa letu sisi ni kulala, hatuamki. Siku hizi peleleza, watu wanatimia sana, wanapenda mambo ya ugomvi na mfarakano. Wewe nenda kafatilize kwenye ukoo kama utapata ukoo wenye usalama. Anaweza kuja kijana mdogo akafarikisha ukoo mzima, na atajenga hoja kali, hata hoja ya mpatano hataki, hoja zake ya mfarakano tu na uhasama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alfitnatu naima, fitna imelala. Hata sasa hivi hapa Tunaye hatuioni, lakini naima, imelala kabisa. Laana Allahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlaani, atamlaani huyu mwenye kuiamsha fitna. Fitna ni kitu cha hatari sana, kila mahala ipo fitna, kwenye ukoo ipo. Lakini sasa wakati mwingine ukiona watu wanapatana pale, imelala ile fitna. Ukiona watu wanapatana katika ukoo au katika ndugu au katika jumuiya au katika kamati au pahala popote pale, imo tena ina nguvu na chakula chake na chakula fitna, na maji anayokunywa sio ya kawaida, na chakula sio ya kawaida, nguvu alionayo sio ya kawaida. Maana kije kiamka fitna hiyo, ikiamka tu hata watu 100 itawalaza, na ni kama moto vile. Moto mnaionaje ikiingia kwenye nyumba? Mliona Kariakoo pale? Basi fitna inashinda ile. Manake ile inaweza kuja fire na nini, watu wakahangaika wakaizima mara moja ikazimika, lakini fitna shekhe haizimiki ovyo ovyo, haizimiki. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu fitna wattaqu fitnatan. Halafu anasema nini?
الفتنة أشد من القتل.
Alfitnatu, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu khassa, kama hivyo. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala anasema iogopeni fitna. Fitna ikija haitamfuatilia yule ambaye aliwasha ile fitna peke yake. Watangia watu wengine hawahusiki, lakini watangia. Na watu ndio maendeleo yao na ndio furaha yao na ndio mafanikio yao na starehe yao ni fitna. Hakuna kujenga udugu, hakuna kujenga umoja, hapana. Tukiona huyu na huyu anasikilizana basi kwa hivyo ukitazama sifa zote za Qur'an, ukitazama ukitataba katika ayati za Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na khilafu ukitumia akili pia utakuta hii Qur'ani huwezi kupeleka kwenye sifatullah dhatia, utakuta ni madlul sifa, na ikiwa madlul sifa ni makhluq. Naam. Kuna swala?
Swali lipo niulize.
Naam.
Mimi kwa kidogo nataka nipate ufahamu. Tumesoma huko nyuma kwamba Qur'ani ni madhulusi, ni sifa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni madhulusi. Tukaongeza kitu kimoja, tukasema kumbe kuna na ilmu Allah, kuna ilmu Allah. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo mimi sasa hivi naomba tu nipate ufahamu wake, ufahamu tu nielewe. Kuna hiyo ilmu Allah, tumesema kwamba ni dhati ya Allah.
Lakini vile vile kuna ilmu al-ghaib. Sasa hii nayo kwamba ni dhati. Alafu kuna ilmu hiyo inaitwa, wanasema kuna hadithi al-Qudus. Sasa na hii pia ni ilmu Allah. Sasa hapa nashindwa kuelewa kwamba kwa nini iliitwa ilmu al-Qudus, ni hadithi al-Qudus wakati hadithi zinajengwa na Bwana Mtume, na hii ikatoka kwa Allah moja kwa moja ikaitwa hadithi al-Qudus. Hapa kidogo kwamba panahitaji fahamu katika ilmu Allah, hadithi al-Qudus na ilmu al-ghaib.
Sheikh Abdullah, Mwenyezi Mungu ana sifa mbili, dhatia wa fi'liya. Unafahamu? Ukisema ilmu Allah inaingia kila kitu hapa, hata al-ghaib inaingia humu humu, hadith al-qudsi inaingia humu, ni ilmu Allah. Sio mnafahamu? Ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walipokhtalifiana ulama katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala usifananishe na maalum ya Allah. Ushafahamu? Ilm na maalum ni kitu mbali mbali, Sheikh. Hapa ilmu Allah, ilmu al-ghaib inaingia katika ilmu Allah, hakuna anayejua al-ghaib. Hadith al-Qudsi ni ilmu Allah. Inapokuja hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi al-Qudsi ikija kwake huwa inabadilika. Ilmu Allah inakuja kubadilika ikawa maalum Allah.
Na Qur'an
Ushafahamu? Ilmu yoyote ulionayo wewe na ulionayo binadamu na kitu chochote cha utaalamu na nini, hiyo sio ilmu Allah, ni maalum Allah. Na ukisema mathalan, siku zote tunazungumza hili swali, unajua hii mada hii ndio walikuja kupotezwa Wakristo kutokana na Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam alipokuja na muujiza kubra ambayo hawanayo wakati ule, Allah subhanahu wa ta'ala mtume yoyote akimleta atamleta na hali ya muujiza ndiyo imsaidie atambulike kama huyu ni mtume. Sasa enzi ya Nabii Isa alayhi salam palikuwa na madokta utibabu hali ya juu sana, lakini hawezi kumfufua maiti wala hawezi mtu akiwa bubu au akiwa kilema akiwa nini, maradhi makubwa makubwa haona uwezo nao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipomleta Nabii Isa akampa muujiza ya kushinda ile
mitihani
ilmu iliyo nao wao. Walipomwona Nabii Isa na muujiza hiyo, wakatokea sasa wataalamu kutaka kuvunja ili watu wasiendelee na Uislamu. Ndio wakatoa nukta hiyo kwamba Allah astaghfirullah kaingia ndani ya mwili wa Nabii Isa, ni mtoto wa Mungu au Mungu yeye mwenyewe, au vitu kama hivi, ni mada refu. Sasa mambo kama haya wanataka kuwachafua Uislamu kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, imeumbwa au haiumbwa.
Mtego.
Fahamu?
Tego.
Sasa mtego, wakaingia Waislamu kwenye ikhtilafu kubwa, wakauana, wakahasimiana, na mpaka leo athari yake mpaka leo. Hao watu waliopita kwamba Nabii Isa si Mungu wala si mtoto wa Mungu, tawi lile limekuja zake moja kwa moja mpaka ikhtilafu ya Qur'an. Wakasema hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua, ni kumuondolea ububu na uziwi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sio yeye. Nabii Isa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu mtukufu na ana muujiza kapewa.
Ni kalimatullah.
Kalimatullah ndiyo sawa, sifa hiyo ya kupewa Nabii Isa inastahili kupewa sifa hiyo kubwa, lakini sio Mungu. Na sisi hii Qur'ani tuipe sifa kwa uwezo wetu, maanake sisi hatuwezi kuisifu Qur'ani mpaka ikafika mwisho, hatuna uwezo huu. Qur'an Majid na sifa kubwa sana, lakini sio Mungu.
Naam.
Na tukisema sio Mungu, sio sifa ya Mungu, sio sifa Mwenyezi Mungu, bali ni dalili ya sifa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitu vyote ni viwili tu, khaliqun wa makhluq, muumbaji na Mungu. Vitu vyote vingine kuna fahamu unavyoviona, ikiwa dunia, ardhi, kilichomo ndani ya ardhi, mbingu, kilichomo ndani ya mbingu, jua, nini, yote hii
Madululu sifa.
ni
Madululu sifa.
madlulu sifa, ni dalili ya sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio yeye.
Naam.
Siku zote jambo hili tunaiweka wewe Qur'ani ipe sifa unaitaka, sifa unaitaka ipe sifa tukufu. Sote tunaamini kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na tulitoa mfano nyingi kama mnakumbuka katika durusi zetu. Si wewe mwenyewe kuna mbadiliko fulani kati ya wewe katika mwili wako mwenyewe, wewe mwenyewe katika mwili wako mwenyewe alivyokuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na tulitoa mfano mara nyingi. Wewe mwenyewe unataka kuja hapa kuzungumza maneno ya kutoa darsa, unajiandaa, mimi leo nataka nizungumze mada fulani. Sasa unakuja pale wewe hujatoa jambo lolote. Nani anajua mipangilio iliyopangwa uliyopanga katika ubongo wako? Hakuna mtu anayejua. Hakuna maandishi, hakuna sauti, hakuna kitu chochote. Wewe unakuja nayo tu. Halafu kikaa hapa ukaanza kutamka sasa, ukaanza kueleza alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi mpaka mwisho.
Ukaanza kueleza yale mada yale yote iliyoko ambaye unaihifadhi, ambaye haina maandishi, haina sauti, haina kitu chochote, halafu kaja ukatoa sauti, ikatumika mlimi, ikatumika vitu vingi mpaka ile sauti ikatoka, watu hakuna mabadiliko pale, yale yale, lakini kuna mabadiliko. Kweli si kweli? Yale yale maneno yako yale yale, tunaweza, nani anaweza kukanusha kama haya sio maneno yako wewe? Lakini ilikuja mabadiliko. Sasa hapa Qur'an, nani anaweza kukanusha Muislamu yote? Harfu moja tu kukanusha, basi utakuwa kafir. Harfu moja tu, ila alif lam mim, harfu moja tu kukanusha utakuwa kafir. Huwezi kukanusha, na yote ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nani anayejua maneno ya Mwenyezi Mungu?
Naam.
Fahamika vizuri eh? Naam. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله، قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين ذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.